Karibu tena Mtoto wa Nuru kwenye session 2. Session 2 siku ya leo kuna kitu kimoja ambacho ningependa mtoto mzuri ujifunze. Yesu alitupa amri mpya. Kulikuwa na amri mbalimbali ambazo zilikuwa zimetolewa, lakini Yesu akaamua atupe amri mpya ambayo ni rahisi kabisa. Naamini kwamba Yesu alitoa hiyo amri kwa sababu aliona ni amri rahisi kuielewa na kuifuata. Tutapata hili agizo la Yesu kama amri yake kutoka kwenye kitabu cha Yohana 13 mstari wa 34 na 35. Nitaomba Teacher Tiva utusomee.
Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 13 mstari wa 34 na 35, Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, vivyo hivyo nanyi mpendane. Mkipendana ninyi kwa ninyi, kwa njia hii watu wote watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu.
Haleluya. Hili andiko mimi nimelifurahia sana.
Amen.
Yesu kuna vitu kadhaa katika hii mistari tuliyosoma, mstari wa 34 na 35, alivionyesha kwa wanafunzi wake.
Mm.
Kwanza aliwaambia mpendane kama mimi nilivyowapenda. Hii alionyesha kwamba wakati yuko mwilini alifanya hilo jambo akiwa mwilini.
Mm.
Maana yake kama aliweza kulifanya akiwa mwilini, anataka nasi tukiwa mwilini tupendane.
Tupendane.
Na pia kupitia neno hili mstari wa 35 kuna kitu kimoja ambacho alitufundisha kwamba upendo ni identity.
Mm.
Si mtoto mzuri shuleni unapewa kitambulisho ama una kitambulisho cha taifa kama unacho au unacho kitambulisho chochote. Watoto nafikiri wana zile ID, mfano bima, walioandikishwa bima ya afya wana kadi wamepewa.
Mm.
Ile ni kadi ya utambulisho ikionyesha details zao.
Mm.
Details manake ni taarifa. Kwa hiyo Yesu alisema kama nyinyi mkipendana mtakuwa mnaonyesha kwamba tunajitambulisha kwamba sisi ni wa kwake Yesu, ni wanafunzi wa Yesu.
Mm. Wanafunzi wa Yesu. Mm.
Kwa hiyo hii amri mpya ni amri ya muhimu sana. Tutaendelea kuona kwa kutumia andiko la Warumi 12 mstari wa 10.
Mm. Kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: pendaneni ninyi kwa ninyi kwa upendo wa ndugu, waheshimuni na kuwatanguliza wengine.
Haleluya.
Amen.
Unaona kwamba ukimpenda mtu anataka upendane wewe na mwingine kama ndugu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini amesisitiza tupendane kama ndugu? Kwa sababu ndugu huwa wanathaminiana.
Mm.
Ukiwa una ndugu yako, lazima utamweka karibu, utamthamini, utamtendea kwa uzuri.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ndio maana alisisitiza ukimfikiria mwingine kama ndugu yako, basi utaweza kumpenda kwa ukaribu kama ambavyo Kristo alitupenda sisi kwa ukaribu.
Mm.
Kwa nini ni muhimu kuwapenda watu kama ndugu? Ni kwa sababu lazima utamthamini. Mtoto mzuri, sijui kama unajua maana ya ndugu
Si ana kaka, si una mdogo wako. Just imagine vile ambavyo unampenda your young sister, your young brother, au vile ambavyo unampenda kaka yako mkubwa au dada yako mkubwa, au si ndugu?
au baba na mama.
Hao hao. Ndio.
Hao ni wazazi wako, ni ndugu zako wa kwanza. Kwa hiyo kwa namna hiyo Kristo anataka tupendane kama ndugu, like we are a family, kama familia.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kumdharau your young sister au your big brother ambaye unampenda, huwezi kumdharau. Kwa hiyo ndio maana alitusisitiza kwamba hilo pendo linatakiwa liwe kama pendo la kindugu.
Mm.
Sasa umeelewa kuhusu amri kwamba Kristo alisema hii amri nawapa. Kwa hiyo you are commanded, umeamriwa kufanya hivyo. Ukiamriwa hauna option ya kusema ninachagua kupenda ama Chague kupenda.
Mm.
Ni amri kama ambavyo ukiamrishwa shuleni fanya homework, utafanya homework.
Mhm.
Ukiacha utaadhibiwa. Kwa hivyo hivyo hauna option, hauna kusema mimi nimeamua sitaki kupenda.
Mm.
Usipotekeleza hiyo amri, maana yake wewe ni muasi, wewe ni mkaidi kwa Mungu. Umeelewa mtoto mzuri? Sasa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, hii imezungumza mambo mengi sana kuhusu upendo.
Mm.
Ningependa Teacher Tiva utusomee, nitakuwa na cut off na waelezea watoto mpaka tutakapoishia, maana somo hili ni kubwa sana kupitia hiki kitabu cha Wakorinto.
Mm. Yeah.
Karibu Teacher Tiva usitusomee.
Wakorinto wa kwanza, si tunajua Wakorinto ni vitabu viwili. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Twende tuanze kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Hata kama nikisema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kengele inayolia au toazi linalovuma.
Naomba uishie hapo kwanza.
Mhm.
Hata kama nikisema kwa lugha, yaani wewe mtoto mzuri, kwamba ukisema kwa lugha yoyote, iwe ya wanadamu ama ya malaika, kama huwapendi wenzako ni bure kabisa.
Mm. Yeah.
Unakuwa kama kengele inayolia. Kengele ikilia haipati benefit yoyote, huwa tu inapiga kelele labda kuwajulisha watu, kama alarm.
Mm.
Alarm wewe ukiseti ikakuamsha, of course wewe umebenefit, umeamka, lakini yenyewe it gains nothing.
Hata uiambie asante kuniamsha.
Yes, huwezi kuiambia. Kwa hivyo hivyo usipokuwa na upendo ni bure kabisa. Karibu Teacher Tiva uendelee.
Mstari wa pili, ningekuwa na karama ya unabii na kujua siri zote na maarifa yote, hata kama nina imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu.
Haleluya.
Amen.
Unabii ni karama ambayo Roho Mtakatifu anawapa watu wake, kanisa la Kristo, ili waweze kufahamu mambo mengi kwa namna ya roho.
Mm. Mm.
Manake hii karama ya unabii inaweza kumfunulia mtu vitu vingi ambavyo katika hali ya kawaida vingekuwa havijulikani.
Mm.
Lakini neno linasema hata kama ungekuwa nabii ukajua siri zote, kama hauna upendo ni bure. Kwa hiyo hata uwe na maarifa yote, manake hata ukijua vitu vyote unahitaji kuwa na upendo.
Yeah.
Manake upendo una surpass, unazidi, uko juu hata ya zile karama kama unabii.
Unazidi vyote. Mm. Mm.
Unajua karama unabii inathaminika sana kwa sababu inawasaidia watu kujua mambo mbalimbali ambayo mengine huenda walikuwa hawayajui na yako kwenye maisha yako.
Mm.
Kwa hiyo kama hauna upendo ni bure. Karibu Teacher Tiva, tuendelee.
Mstari wa 3, nikitoa mali yote nilionayo na kujitolea mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
God, this is big. Mungu anakuambia kwamba kama hauna upendo, hata utoe kila ulicho nacho, utoe nguo zako, utoe madaftari yako, utoe baiskeli yako ulionayo, ukawapa watu, as long as wewe hauwezi kuwapenda, haisaidii kitu chochote, ni bure.
Mhm. Mm.
Na ameenda mbali zaidi kusema kwamba hata ukijitolea ukachomwa moto, kama huna upendo, it means nothing.
Mm.
Kwa kipimo cha upendo kwa Mungu ni jambo kubwa sana. Kwa nini? Ndio maana ndio sisi tunasisitiza leo kwamba ujifunze uelewe upendo. Nafikiri kwenye session 1 tumeona Teacher Tiva ametufundisha namna ambavyo Simon Petro alitoa naye akapata.
Mm.
Maana yake kutoa inaonekana ni kitu kizuri sana, lakini andiko hili linasema upendo ni juu hata ya kutoa.
Mm. Mhm.
Kwamba kama umejitoa we uungue labda hata kwa ajili ya mtu, lakini as long as hujampenda hamna kitu unafanya. Tuendelee Teacher Tiva.
Mstari wa 4, Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauoni wivu, hauna majivuno, hauna kiburi.
Sawa. Sasa hapa kwenye hii kuanzia mstari wa 4 kuna kitu very profound ambacho tunakwenda kukiona kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8. Hii ameonyesha tabia za upendo, ili unapojivuna mimi ninampenda fulani, au unapojisifu kwamba mimi nina upendo, angalia upendo wako unafika kwenye hivi viwango vya kiungu.
Mm. Mm.
Ndipo Baba ametuambia kwamba upendo huvumilia.
Ndiyo.
Si unajua binadamu anakukosea, mtoto mzuri. Wakati mwingine your friends, mnaenda kucheza, labda hata mnacheza football au netball, anakukanyaga, unaumia, unajisikia vibaya. Lakini inasema kama huyo rafiki yako unampenda, hata kama sio rafiki yako tu, labda umekutana mtu uwanjani mnacheza pamoja, inasema upendo huvumilia.
Mm.
Kwa hiyo uvumilivu unapunguza reaction mbaya,
Yeah.
inapunguza namna ambavyo unaweza ukamwinukia mtu na kumwadhibu ama kumsemea neno lisilofaa, kwa sababu una tabia ya kuvumilia. Na inasema upendo hufadhili. Ili neno la ufadhili, nafikiri kama unaelewa, kwa watu ambao ni rahisi sana kuelewa kwa context yetu ya nchi yetu. Actually, Teacher Tiva, now we have children from Burundi and Congo.
Oh.
Watoto kutoka Congo na Burundi, tunatumaini nanyi mnaelewa Kiswahili. Kwa hiyo mjitahidi.
Bonjour.
Yes, karibuni sana. Kwa hiyo upendo hufadhili. Ufadhili maanake ni kwamba mtu analipa gharama ya kitu fulani ili wewe ukipate hicho kitu.
Mm.
Sawa eh? Sio kwa sababu umemfanyia kazi, sio kama mshahara. Unajua watu wakienda makazini wanalipwa mshahara kwa sababu ya kazi waliofanya.
Mm.
Ufadhili maana yake hujafanya chochote, lakini mtu analipa gharama ili wewe upate hicho kitu.
Mm. Ndiyo.
Kwa mazingira kawaida, kitu kwenye masuala ya elimu ni rahisi sana kuona hiki kitu kwamba wakati mwingine, mfano kuna shule ambazo mtu akifanya vizuri standard 7 wanamwambia tutakupa ufadhili.
Mm.
In English we call it scholarship.
Yeah.
Okay? Kwa hiyo upendo, ukimpenda mtu utamfadhili, maanake you will be able, utaweza kujitoa kulipa gharama ili yeye apate kitu. Umeelewa mtoto mzuri? Okay. Tunaendelea, inasema upendo hauoni wivu. Mtoto mzuri, wewe kama unampenda mtu akipata kitu kizuri utafurahi.
Mm.
Na mimi nadhani Teacher Tiva, hiki ni kipimo kikubwa kabisa cha kuelewa kama mtoto anampenda mtu mwingine ama hampendi. Kwa sababu kama mtu mwingine akipata kitu kizuri, we unasikitika, unasikia wivu, unanung'unika moyoni hata usiposema.
Mm.
Unajisikia vibaya kwa sababu mwenzako kapata kitu kizuri. Hiyo maana yake huna upendo kabisa. Kwa hiyo unaweza kutumia wivu kama measure kubwa kabisa ya kujua kama unampenda mtu ama humpendi.
Mm.
Ukiona mwenzako kafanikiwa, how do you feel? Unajisikiaje? Kama unampenda kweli, utamshangilia, utasema wow, umepata kitu kizuri, umenunuliwa zawadi nzuri na baba na mama.
Tafurahi. Mhm.
Unajua kuna watoto wengine hata kwa siblings wao wanawaonea wivu. Of course it's very strange, ni kitu cha ajabu, lakini ndio hiyo, jipime.
Mm.
Baba akimnunulia mdogo wako baiskeli na wewe huna, unajisikiaje? Au mtoto jirani yako amepata kitu kizuri, wewe hunacho, unajisikiaje? Tunaendelea kuona tabia za upendo. Upendo hauna majivuno na hauna kiburi.
Mm.
Watu wenye majivuno ni watu wasioweza kuheshimu wenzao.
Mm.
Tuliposoma kule nyuma kwenye Warumi 12:10 tuliona kwamba upendo unaheshimu.
Mm.
Kwa hiyo usipoweza kuheshimu wengine, manake wewe una majivuno, manake unajiweka kwamba wewe uko juu Kuliko watu wengine, hauwathamini wengine.
Mm.
Na hii pia imesema kwamba hauna kiburi. Mtu mwenye kiburi, huyu ni mtu ambaye Mungu hampendi,
Mm.
anampinga. Biblia imesema Mungu huwapinga wenye kiburi. Kwa hiyo ukiwa na kiburi, manake umejiingiza kwenye grupu la watu ambao kila utakachofanya Mungu atakupinga.
Yeah.
Manake kama Mungu anakupinga, hakuna namna unaweza kufanikiwa.
Utakimbilia wapi?
Huna pa kukimbilia. Kwa hiyo ni hatari sana kukosa upendo, mtoto mzuri. Tunaendelea kuona hizi tabia za upendo, kwamba upendo haukosi kuwa na adabu. Ziko nyingi, sasa nitazisoma kwa haraka,
Mm.
lakini umepata picha, umepata angalau hint ya kwamba upendo ukoje.
Yeah.
Inaendelea kusema huo upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haukasiriki upesi, hauweki kumbukumbu ya mabaya.
Mhm. Mm.
Unajua sisi kama binadamu kuna wakati tunakoseana. Nimezungumza mfano wakati tumeanza hiki kipindi kwamba unaweza ukawa unacheza na mwenzako uwanjani akakukanyaga, hata wakati mwingine hajatarajia, au wakati mwingine watoto wengine ni wachokozi, anakukanyaga kwa makusudi au anakupinch, anakupiga kwenzi.
Mm. Piga kwenzi moja.
Sasa kama una upendo, huwezi kukasirika, huwezi kuhesabu mabaya au kuweka kumbukumbu.
Mm. Yeah.
Manake mtu akikukosea unatakiwa kumsamehe. Ukimsamehe, let it go, iache iende, futa kwenye kumbukumbu zako.
Mm.
Ukiona mtu alikukosea mwaka jana, labda alichukua daftari lako kwa bahati mbaya akaweka kwenye begi lake na akaondoka nalo, na toka mwaka jana mpaka leo ukikutana naye, wewe ulichukua daftari langu.
Na kila siku naenda kumshtaki kwa teacher.
Yes.
Teacher, fulani alichukua daftari langu, fulani alichukua peni yangu. Kila siku hujasamehe wewe.
Manake unahesabu. Yes, ameweka kumbukumbu.
Mbaya.
Yes, kwa hiyo hilo jambo Mungu hapendi, anataka tukiwa upendo uweze kuvumilia, kusamehe, sio tu kusamehe mawili, kusamehe yote.
Mm.
Yesu alitoa mfano akasema, kuna mtu alimuuliza nisamehe mara ngapi? Mara 7. Akamwambia 7 mara 70. Kwa hiyo haijalishi how many times, mara ngapi umekosewa, be able to forgive and love one another. Uwe unasamehe na kuwapenda wenzako. Hiyo ndiyo amri kuu, amri mpya ambayo tumepewa na Kristo. Yes, and the English speaker, I hope you are following. I want you to follow even the Swahili presentation, because when you follow, you are also learning some Swahili words.
Mhm. Yeah.
That is the way you are going to understand Swahili. If you listen to us, you may not catch all the words, but as few as you can hear them, and when we come to translate in English, you'll be able to catch some. Today, we learned about new command. A new command is a word that Jesus gave us that we are supposed to follow. He told us to love one another.
Mm.
Where do we get that? We get that from John chapter 13, verse 34 and 35. In this verse, if you read it, you go and read it. I'll just mention because our time is up. We mention and you go and read it. John chapter 13, verse 34 and 35. Jesus commanded us to love one another. And by loving one another, he told us that that is the evidence, is the sure way that we show people we are his disciples.
Disciples. Yeah.
Yes. So when you love your fellows, you love your friends, you love your fellow students whom you go to school together, or even the strangers, you love them.
Mm.
Just love them with the love of Christ. You are showing evidence to those who do not know Christ that you are a disciple of Jesus Christ.
Yeah.
Now, in Romans chapter 12, verse 10, it kept on insisting that we are supposed to love others, and if we love them, we will respect them.
Yeah.
So, Whenever you love anybody or if you love other people, among the things that you will show is respect. No one is able to love anybody without respecting them, because when you love them, you regard them as they're important as you are.
True. Yeah.
So you remove the characters of
Right.
looking down to other people through love.
Mm-hmm.
Now, in the book of First Corinthians chapter 13, from verse 1 up to verse 8. Here, I want you to go and read it slow, because we have a lot, there are a lot of stuff that Jesus said about love.
Yeah.
He mentioned a lot of things. He said, love, he told us the characters of love.
Yeah.
First of all, he told us, if you are unable to love others, who are you? You are like a bell. A bell, when we ring it, it doesn't benefit anything. Okay? Or maybe we can take an alarm as an example. If you put an alarm, it will ring and cause you to wake up.
Yeah.
But then what else does it have? It doesn't have anything.
It has nothing. Mm.
Yes, it gains nothing. So love others, because if you don't love others, you are like a bell. You are like, and he said, if you don't love others, even if you burn yourself to death, it is nothing. You are doing nothing. So the highest thing that God regards to us human, he regards love. And he gave us the character or behaviors of those who love. He told us that if we love one another, we can be able to tolerate others, to not count how many times they have wronged us, or we cannot be arrogant.
Mm.
Love, you cannot mix love with arrogance. And the word of God says, those who are arrogant, those who they regard themselves as higher than others, God opposes them.
Mm.
So now if God is your opposing side, how can you succeed in life?
You can't make it.
You can't make it, you can't succeed in class, you can't succeed anywhere. You will just be nothing.
Struggling.
You will struggle in everything.
Mm.
So, a child of light, today, we encourage you to learn about love.
Yeah.
Make it a mission in life every day to learn about love, how you can love even the difficult people, okay?
Mm-hmm.
Love them with the love of Christ. We know if you are saved, you have Holy Spirit. Holy Spirit can help you to love well according to God's commands, according to God's standards.
Yeah.
So love one another, treat others well, and regard them as valuable as you regard yourself or as you regard your relatives. Have you understood?
Oh, yeah.
Yeah. Yes, Teacher Tiva.
This is very amazing. It's a very huge lesson. Very amazing. And I know the Zungus have got much to memorize, have got much to practice. It is all about loving one another. Make sure that you love your neighbor, you love people, you love your parents, you love your neighbors, you love everyone. And make sure that you forgive and forget and let it go. Never put things in your heart. Your heart is for Jesus, not for anyone else. Your heart is for Jesus, and make sure that you have love for you to qualify to be a disciple of Jesus. As we have learned also about one of the disciples of Jesus, who was Simon. Yes, he loved Jesus and Jesus loved him too. God bless you. Teacher Mami, welcome you pray for our kids.
Thank you, thank you, thank you, children of light, for following this session. As we come to an end, I want you to confess that I have love.
I have love.
And I love others.
And I love others.
Kwa Kiswahili sema mimi ninao upendo ndani yangu na ninawapenda wengine.
Mimi nina upendo ndani yangu na ninawapenda wengine.
Kwa hiyo kwa sababu umekiri hivyo, nenda ukaishi hivyo. Humble yourself, let us thank God. Jinyenyekeze ili tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametufundisha leo. Baba Mungu, tunakushukuru.
Thank you, Jesus.
Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia siku ya leo.
Thank you, Jesus.
Tumejifunza namna ambavyo Simon alijitoa kwa Kristo naye akapata, na Yesu akawafundisha kwamba wanapojitoa watapata mara 100.
We bless your name, Lord. We bless you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante kwa somo hilo.
Thank you, Lord.
Asante hata kwa kutufundisha kuhusu upendo, kwa kuwa Bwana umepanda neno ndani yetu, nasi tutakwenda kulitenda, kwa kuwa hii ni amri, sio ombi.
Bless your name. Hallelujah, Jesus. I want to thank you, Jesus. Thank you for loving us.
Tutatekeleza upendo kwa wenzetu, tutatekeleza upendo kwa familia zetu, na hivyo tutaishi maisha ya kukupendeza wewe Mungu.
Thank you for your love, Lord. In the name of Jesus. Father, bless your name.
Tunakushukuru Baba hata kwa ajili ya TZ Gospel.
Hallelujah. Thank you,
Tunakushukuru Baba hata kwa ajili ya watoto kutoka Burundi, watoto kutoka Kongo. Endelea kuwafundisha Bwana, endelea kufundisha wote watoto wanaotizama kipindi hiki. Tunaomba uibariki TZ Gospel TV iendelee kufika hata nchi zingine, na watoto wengine waendelee kufaidika kama wanavyofaidika hawa waliosikia. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. See you next week.
Amen. God bless you.
Bye.